Viongozi nguvu wanaipata wapi? Viongozi utakuta wanaangalia, alafu akishaangalia comment unakuta baadhi ya mashabiki unakuta wana comment ujinga na wanakutukana, sawa. Lakini mwisho wa matusi ndio huu. Jana ndio ulikuwa mwisho wa matusi yao. Matokeo yake wale wale waliokuwa wanatukana, sawa, wanataka GB ongea sasa, unaongea kitu gani? Wengine wananipigia simu wananiambia bwana, ulichoongea ni sahihi. Yaani mtu anakuja kukiri baada. Na nilishawaambia, nilishawatahadharisha, tusipende kuongea sentensi zenye ninge ndani. Ukiona mtu anaongea ninge ninge, maana yake kuna jambo lishafanya nini, limeshaharibika. Sasa tusifikie huko, tuongeeni uhalisia, tuukosoe uongozi wetu ili wapate kujijenga na kuijenga klabu yetu, kwa sababu what I know, people learn through mistake au people learn through wrongs. Yaani watu wajifunza kutokana na makosa walioyafanya au matatizo yanayojitokeza ndani ya nini, ndani ya jambo fulani. Na hili ndio lilofanya nini, lililopelekea mimi niweze kuongea vile. Na sisi wengine, yani Mungu ametujalia karama. Mungu ametujalia karama. Wengine tuna nyota za Simba. Umeelewa? Mimi nyota yangu ya Simba. Huwa mara nyingi kitu ninachokiongea huwa nakifanyia kazi, huwa nafanya research. Nimeongea mambo mengi. Nimeongea masuala ya ligi yetu hii. Yanga ataendelea kuchukua sana ubingwa kwa nini? Haiwezekani mdhamini mmoja. Mfadhili wa Yanga ndio anadhamini vilabu zaidi ya 5 ndani ya ligi ya Tanzania. Wewe unavyofikiria nini kitakachoenda kutokea? Hivi vitu vimejitokeza. Jana umeona jana Aziz Ki jana anafunga hat-trick, anakuwa mfungaji bora. Tumeangalia vilabu vingi vimedhaminiwa na Yanga. Leo EF ishadhaminiwa na Yanga na Mungo, ukija Coast, timu nyingi. Wale Prison wa jana ni Silent Ocean. Wote hao. Sawa, eh? Ni business partner wa nani? Wa GSM. Ni kampuni ndogo ndogo ndani ya nini? Ndani ya GSM. Wengi wana haya nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani wenzetu wana mikakati. Lakini mwisho wa siku niliongea hili swala, watu walinibeza, walinitukana. TFF sasa wanajadili hilo swala. Umeelewa?
GB64 alisema
Alisema hichi kitu. Niliongea wachambuzi. Wachambuzi hao wanatakiwa wapewe elimu, waongezewe ujuzi. Wachambuzi wengi unakuta elimu zao bado kuhusu masuala ya mpira, wengi hawajacheza mpira. Waongezewe elimu, watu walinibeza, wachambuzi walinijia juu. Mwisho wa siku bunge lilienda likajadili ndani ya bunge kwamba kweli wanatakiwa wafanye nini? Waongezewe nini? Waongezewe ujuzi. Kwa hakuna nilichoongea ambacho hakijatokea. Niliongea Simba jamani, hili gari linaingia mtaroni. Watu wakajua mimi nazungumzia gari la Simba, lakini mimi nilikuwa nazungumzia timu ya Simba. Mtaroni ndio huku tumeenda FA na ni mashindano ya shirikisho. Maana yake hii ndio gari limetoka kwenye mstari wake kwenye barabara ambayo ni klabu bingwa, tumeingia mtaroni ambako ni wapi? Shirikisho. Tayari Simba jana imefanya nini? Imeingia shirikisho. Kwa mimi nimeongea vitu vingi tu. Na nilikuwa naongea vitu vingi vya kuijenga Simba. Lakini mwisho wa siku watu walinibeza, walinitukana. Nilitoa mifano mingi wakaita misemo ya kale, lakini mwisho wa siku mifano ilionekana. Niliwaambia Robertinho ile ni tochi inayotumulikia sisi tuko kwenye mapango. Watu wakaniambia tuongelee hadithi zako za kale, lakini mwisho wa siku imeonekana kweli Robertinho kafukuzwa. Mwisho wa siku walimu wote waliokuja ndani ya Simba bado hawajafikia level ya Robertinho.
64, wengi walikuwa wanazungumza kwamba huenda wachezaji tatizo kubwa ndani ya Simba. Wapo ambao wanazungumza hivyo, japokuwa wewe uko na upande wako. Lakini jana tumemsikia mchezaji wa Simba Che Malone Fondoh, yeye alisema wazi kwamba tatizo Simba ni uongozi, uongozi ujirekebishe. Huo ni mchezaji. Hivi unaweza kuamini kwamba alichokiongea Che Malone jana kilikuwa kina maana na yeye kimekuingia kwamba wao hawana tatizo ila ni uongozi?
Mimi nadhani that is the answer to the people who fuck me at all the time. Umeelewa eh? Yaani haya ni majibu ya wale wote waliokuwa wananitukana wakati mimi naongea kwenye mitandao, wakati narekebisha Simba yangu. Leo mchezaji sasa anaongea, sio GB64 tena, mchezaji ndio anafanya nini, anaongea. Kwa jibu nadhani wamefanya nini, wamelipata kwa alichoongea Che Malone. Na mimi nadhani Che Malone tu ndo kapata fursa ya kupewa mic. Wangepata wachezaji wa Simba wote wangeongea. Saido naye alikuwa anafanya hivi.
Yaani haongei,
Haongei, yeye anafanya nini? Anawaziba watu mdomo.
lakini anajua tatizo.
Anajua tatizo ni nini na anawafunga mdomo, jamani sio kiwango changu hichi. Ina maana kuna shida, msiongee. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ndo haya yanofanya nini, yanaendelea, wachezaji wenyewe wanaongea. Lile kile alichoongea GB64 kabla ya msimu haujaisha, tayari mchezaji anakuja anaongea kile kile nilichoongea mimi. Kwa hiyo ile ni improvement kwamba alichokuwa anaongea GB64 yuko sahihi na nilikuwa niko sahihi.
Ndio ulikadi maabusu siku mbili kuongea ukweli.
Nilikaa mpaka mahabusu kwa ajili ya kuongea ukweli. Na hii inaonyesha kabisa kwamba hawakunitendea haki.
Hawakunitendea haki. Kwa hiyo wakili wangu ameongea Shemalon Shondo. Na bora angekuwa Mtanzania ungesema labda nimemtafuta nimempanga. Sina namba yake, simjui. Yeye yuko wapi? Yuko wapi? Kameruni, mchezaji wa Kameruni. Ni mzaliwa wa Kameruni, mimi ni Mtanzania, lakini mwisho wa siku alichoongea ni uhalisia kabisa.
Simba kwenye kombe la shirikisho kutoka klabu bingwa mpaka shirikisho. Wanakuambia katika misimu ambayo Simba alikuwa yuko vizuri, mtani wako Yanga katika misimu yote minne hakuwahi kushika nafasi ya tatu. Lakini wewe umeweza kushika nafasi ya tatu msimu huu. Unahisi huu ni msimu mbovu kwa Simba kuliko misimu yote ya hivi karibuni?
Takriban miaka 9 Simba haijawahi, mara ya mwisho kushika nafasi ya 4 ilikuwa Simba na nani? Kipindi cha ule msimu aliopanda nini Mbeya City. Ndio Simba alishika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4. Ya kwanza ilikuwa nani Yanga, ya pili Azam, ya tatu ikawa nani? Mbeya City, Simba akawa nafasi ya 4. Lakini misimu 8 takriban Simba hajawahi kutoka kwenye nafasi ya pili. Ni bingwa au nafasi ya pili, bingwa au tena nafasi ya pili yenyewe tunawaacha mtu wa pili wa tatu tunamwacha kwa pointi kuanzia 8 kwenda juu. Lakini msimu huu ni ajabu. Nafasi ya pili tulikuwa tunaigombania na Azam, tena kwa kutoleana makucha na mtoto wetu. Maana Azam ni timu iliyoanzishwa juzi tu. Lakini leo tunagombania nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili na Azam. Matokeo yake katushinda, sisi tumeshika nafasi ya ngapi? Ya tatu. Haijawahi kutokea. Na ndio maana tunapiga kelele kwamba Simba yetu inapotea. Sasa wale wanaobisha ndio hii. Waone hivi vyote ni viashiria. Na nilivyoongea jamani, Simba tutadondokea shirikisho, wakawa wananipinga. Matokeo yake kweli tumedondokea wapi? Shirikisho. Haijawahi kutokea, ni misimu 8 sasa hivi.
Ndio kusemaje, ni aibu.
Hii ni aibu kubwa. Ni mpira lakini ni aibu kwa timu kubwa kama Simba. Simba ni timu namba ngapi? Namba 5. Umeelewa? Imetoka kwenye namba 5 imeenda mpaka namba ngapi? Namba 7. Ina maana ni timu ndani ya 10 bora ya CAF ndio inacheza humo. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu kubwa. Kwa hiyo kushika nafasi ya tatu kwenda shirikisho kuto kwenda kucheza klabu bingwa, maana yake ni aibu. Na tunakuelekea kama uongozi hujajitathmini na kurekebisha makosa yao. Umeelewa? Maana yake Simba inaenda kutoka mpaka kwenye African Football League. African Football League si unacheza kwa renki. Kama ukichomoka maana yake nini? Uwezo ukaenda African Football League. Msimu huu maana yake tutaenda shirikisho na tutacheza African Football League. Lakini kwa renki ile iliyotengenezwa nyuma huko, pointi zetu zilizozitengeneza. Lakini kwa kuifananisha na Yanga bado. Yanga wakati anakaa misimu minne, hata kimataifa makundi alikuwa anashindwa kuingia. Lakini Simba sisi makundi tunafanya nini? Tunaingia. Umeelewa? Robo finali tunafanya nini? Tunafika klabu bingwa. Msimu huu ndio tunaenda wapi? Shirikisho, na naamini tutafanya vizuri. Tofauti na Yanga. Yanga wao walipotea mazima. Yaani sio kimataifa, sio huko. Na hata wako vizuri wanachukua misimu mitatu mfululizo. Walishindwa hata kuingia nini? Makundi klabu bingwa kipindi cha Manji upo. Kwa hiyo Yanga hawezi kufananisha na Simba.
Wanakuambia ili Simba mtambe. Mtani wenu wakumbuka msimu wa mwaka jana alifika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Chupu chupu achukue. Sasa ili utambe uhakikishe ya kwamba msimu ujao na wewe unafika pale ama unalibeba kabisa kombe la shirikisho. Lakini wakwambia unalibebaje? Kuna Wydad Casablanca hapo, Zamalek yuko hapo, yuko RS Berkane yupo hapo. Simba hii unayoiona sasa hivi inafikaje huko? Kuna vigogo pia vile vile.
Mimi siwezi nikasema kwamba Simba anaweza akamwogopa Wydad.